Ishu ya Yanga kuweza kupigwa faini ya shilingi milioni 11 na shirikisho la soka barani Afrika, nazungumzia CAF bwana, limeendelea kuchukua sura mpya. Sasa Yanga ameenda kisheria zaidi, ama amekuja na masuala yanayohusisha sheria kwenye swala hili ama kwenye jambo hili. Nitakufahamisha kile ambacho amezungumza mkurugenzi wa masuala ya sheria ndani ya kikosi hicho cha Yanga bwana Simon Patrick, na juu ya adhabu hiyo au kile ambacho kimeweza kuweza kuwakumba au kile ambacho kimetokea. Sasa hii ni kisheria zaidi, tutafahamu liko vipi vipi hili ama imekuwa ni vipi. Karibu sana kwa kusubscribe, ni wewe tu utakuwa wa kwanza kila siku kuweza kupata taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu au wote tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nipo tayari kwa ajili ya hilo, na taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na Young Africans na pia adhabu ambayo wameweza kuweza kupata kama adhabu ambayo wameweza kuweza kukumbana nayo kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kutokea. Sasa bwana mkurugenzi wa masuala ya sheria ndani ya kikosi hicho ama ndani ya Yanga Simon Patrick amesema kwamba wakati unatafakari kuilaumu klabu ya Yanga kuhusu faini ya CAF ni vyema ukafahamu yafuatayo. Wakati unatafakari kuilaumu klabu ya Yanga kuhusu faini ya CAF ni vyema ukafahamu yafuatayo. Sasa hayo ndio ambayo unatakiwa kuweza kuyafahamu kwa mujibu wa Simon Patrick ambaye huyu ndiye mkurugenzi wa masuala ya sheria ndani ya Yanga. Moja, anasema nani anahusika na ulinzi wa uwanja? Anauliza hivyo. Alafu mbili, nani anahusika na COVID test, kwa maana vile vipimo vya uviko 19. Alafu tatu, anasema nani anahusika na kuruhusu mashabiki uwanjani? Ameuliza pia. Na tatu, nne, anasema nani anahusika na stewards za uwanjani? Alafu akasema ukiangalia kwa jicho la pili utagundua Yanga haihusiki na masuala yote yaliyotajwa. Hivyo ni vyema kabla hujailaumu Yanga, zingatia niliyoyaandika hapo juu, halafu jenga hoja zako za msingi, weka ushabiki pembeni. Ndicho ambacho ameweza kuweza kukizungumza Simon Patrick, na amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Simon nukta ESQ, yale ambayo ameweza kuweza kuyaandika. Sasa ameuliza kwamba nani anahusika na ulinzi uwanjani, maana ni moja kwa moja hapa ni TFF. Alafu swali lingine ni nani anahusika mashabiki, pia ni TFF, kwa sababu wale ndio ambao wanasimamia. Young Africans wanachokisimamia wao ni kwamba tickets zimeuzwa, basi wanaenda kuweza kuangalia. TFF au bodi ya ligi ndio wasimamizi wakuu kwenye hili. Wewe unasemaje? Una mtazamo gani? Kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kuweza kulaumu kile ambacho kilitokea. Labda tumsikie pia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, kama hukumsikia kile ambacho aliweza kukizungumza kupitia Wasafi FM. Baada ya hapo utaacha maoni yako, nikutakia wakati mwema.
Kwanza naomba watu wafahamu kwamba hiyo sio mpya kwamba imekuja leo, isipokuwa kwenye media ndio mmeipata leo. Hiyo sisi tunayo tangu tarehe 5 mwezi wa 10.
Ilikuja lini hiyo?
Kwa maana hiyo leo tarehe 12 ni siku 7 zimepita, wiki nzima imepita. Sisi hiyo taarifa tumekuwa nayo, lakini kuwa nayo tu haitoshi, imebidi tuanze tangu tulipoipata tumeanza kuwa tuna majadiliano ya kujadili namna gani tunaweza kupigwa faini katika mambo ambayo matatu yaliyoainishwa pale ambayo sisi wote tulikuwa hatuhusiki nayo. La kwanza ilikuwa ni kuingiza mashabiki uwanjani. Hatukuhusika na kuingiza mashabiki uwanjani kwa sababu tulikataliwa kuingiza mashabiki uwanjani. Ili mashabiki waingie uwanjani, maana yake tiketi lazima ziuzwe, na hazikuuzwa tiketi za mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo we are not responsible for wachezaji wa mashabiki kuingia uwanjani. Lakini pili, tulikuwa tunatafakari kwamba steward wanasema kwenye ile taarifa kwamba kama mmesoma vizuri, steward walifanya fujo, waliofanya fujo wa Nigeria. Sasa ni steward gani hao ambao walifanya fujo? Sababu Yanga haihusiki pia na steward, unaona. Kwa hiyo kuna majibu ilibidi yatoke kabla hata hiyo adhabu kwamba hao steward ni watu ni steward gani. Lakini pia kwa swala la COVID-19 ambao sema wachezaji walikuwa hawakupewa certificate, Yanga sio mtu ambaye ana produce certificate. Kwa hiyo ilibidi kama ni majibu hayo ilibidi yaulizwe katika mamlaka husika kwamba kwa nini hawakupewa certificate. Sio Yanga ambaye anatakiwa kupigwa faini katika hiyo, kama Kweli haikutokea hivi. Sisi tulikuwa busy na kuandaa timu yetu kuhakikisha inaingia uwanjani, ina perform na inatupatia matokeo, na ndicho tulichokifanya.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado hamjapeleka pesa hiyo ya CAF Bumbuli. Maanake kwa maelezo ambayo unaeleza ni kwamba
Sijui kama umenielewa. Nimekwambia tutahoji hayo mazingira matatu ya sisi kupigwa faini tunahusikaje kama club. Alafu akitupa maelezo yakituridhisha tutalipa kwamba okay jamani, kulingana na maelezo waliotupa tumeridhika, tulipe hii faini. Kama hakuna maelezo ambayo hatujaridhika, tutaomba mwongozo tufanye nini katika hilo, kwa sababu sio lazima tu mkate rufaa, sio lazima nini. Hapana, kuna njia ambazo tutazitumia zingine kulingana na jinsi ambavyo tutakuwa tumelipata hilo jambo. Lakini kama management au kama uongozi wa klabu ya Yanga tunayo hiyo taarifa kwa siku kadhaa, lakini ndio tumekubaliana kwamba lazima tupate majibu sahihi ya namna gani tulikuwa involved katika hivi mpaka tukawa tumepewa adhabu hii.
Bwana, kiufupi ni kwamba Young Africans kupitia msemaji wake
Mm.
haijakubaliana na adhabu ambayo imetolewa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, lakini pia na yale madai ya Rivers United ambayo yalikwenda katika shirikisho hilo.
Kabisa.
Wanataka uthibitisho wa kile ambacho kinadaiwa kabla hawajatoa mpunga. Unalionaje hili bwana? Limekaa kaaje? Lina athari yoyote kama wakiendelea kuchelewa kuilipa na kuhoji?
Nafikiri alichokijibu Bumbuli ndiye mwanahabari mbobezi kabisa, na amejibu kutokana na barua inavyosema, na kujibu kutokana na barua inavyosema nasema amejibu sahihi kabisa kutokana na barua inavyosema, kwa sababu barua inasema kwamba madai ya kuingiza nini mashabiki, si ndio? Kwenye madai ya kuingiza mashabiki wanasema kabisa ili kuingiza mashabiki inabidi wenyewe wauze tiketi.
Uze tiketi.
Hawajauza tiketi. Kwa mashabiki wameingia kwa mujibu wa nani?
Mm.
Kwa maana yake hiyo moja, lakini mbili, anasema yeye anasema barua ilivyoandikwa ni steward wale kuwapiga watu wa Rivers. Steward sio mali ya Yanga. Kwa mujibu wake yeye anavyojibu. Kwa hiyo ndio maana anasema kajibu kwa hoja, na mwisho alivyomalizia. Ndio maana anasema huyu mwanahabari ambaye pia amebobea, mwisho alivyojibu hakutaka kufunga mlango kabisa. Alisema kwamba maelezo kutoka shirikisho CAF yakijitosheleza watalipa, kama yasipojitosheleza basi wataomba mwongozo mwingine. Nafikiri amejibu kiuandamizi, amekuwa very clever. Clever kweli kweli jinsi alivyojibu, kwa sababu angesema hapana moja kwa moja, alafu labda CAF walete evidence waone kwamba ni kweli wako responsible. Bumbuli hapo atakuja atasema lakini mimi si niliwaambia kwamba tutahitaji maelezo ya kujitosheleza. Kwa hata baadaye CAF akija na evidence nyingine bado Bumbuli atakuwa amechomoka. Atasema kwani niliwaambia kwamba hatutaki moja kwa moja? Niliwaambia tunahitaji maelezo zaidi ya kujitosheleza. Kama wasipojiridhisha hawatalipa faini, kama wakiridhika watalipa faini. Kwa hiyo nafikiri ni kwa jinsi alivyojibu na kwa jinsi barua ilivyojieleza, ina maana saizi wameurudisha tena mpira kwa CAF kwamba watoe sasa maelezo mengine ambayo Yanga watajiridhisha nao. Wakijiridhisha watalipa faini, wasipojiridhisha then wataomba mwongozo mwingine.
Mimi nafikiri kwa Bumbuli alichokiongea ni sawa, lakini